Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Habari za leo, mnaendeleaje? Naamini mnaendelea vyema. Wiki iliyopita tulijifunza kuelewa mipaka ambayo Mungu amekuwekea, na tukajifunza kwamba inabidi tuishi ndani ya hiyo mipaka ili tupate zile baraka ambazo Mungu amekusudia kutupatia. Then leo tunakwenda kujifunza kumwamini Mungu au kumtegemea Mungu hata pale tusipoelewa utendaji wake. Hata kama tumuelewi, swali ni kwamba je, utamwamini Mungu? Neno la Mungu katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 3 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema kwa kila jambo kuna wakati, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Anatuambia Mhubiri Mfalme Sulemani kwamba kila jambo duniani, kila jambo maana yake ni zuri au ni baya, kuna majira yake, yani kuna wakati ambao umewekwa, na majira maana yake yana kikomo. Kwa hiyo hili jambo lolote ambalo ni la mwanadamu linasema kuna majira yake, kuna kipindi chake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Tulisoma Matendo mlango wa 17 Jumapili. Leo nitaanzia mbele kidogo, mstari wa 26 mpaka 27. Neno la Mungu linasema, naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja, anasema wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani. Tafsiri nzuri inatuambia ni nyakati ambazo alikwisha kuzichagua, au kwa lugha ya Kiingereza anatuambia he has determined their pre-appointed times. Alafu anasema na mipaka ya makazi yao. Kwa hiyo tunaona nyakati zinazungumziwa katika kitabu cha Mhubiri, nyakati zinazungumziwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume, na anaendelea kusema katika Matendo ya Mitume na mipaka ya makazi yao, maana yake literally ni pale ambapo tupo kama watoto wake. And then anasema sababu ya kuvifanya hivi, anasema ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamuone. Kwa hiyo kusudi letu la kumtafuta Mungu si kumtafuta tu kidini, lakini tumuone, ijapokuwa anasema hawi mbali na kila mmoja wetu. Kwa hiyo pale ambapo Mungu ametuweka sisi, Mungu anataka tumtafute, maana yake anataka tuwe na uhusiano naye, na anasema hivyo si kwa kututriki, hapana. Anasema hivyo kwa sababu anataka mahusiano na sisi. Yaani ametuumba ili tumtafute. Na ametuumba ili tumtafute wapi? Anasema pale tulipo hayuko mbali na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaanza kwa kusema kuna nyakati na majira kwa kila kitu katika uso wa dunia. Wakati na majira kwa kila kitu, maana yake pale tunapopita katika mema na pale tunapopita katika mabaya, tutambue kwamba hizo nyakati zilikwisha kuchaguliwa na zina kusudi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaanza, usije ukasema tunaishia kwenye mambo mabaya, hapana. Zina kusudi katika maisha yako, na ndio maana anasema zile nyakati alizoziamuru, pre-appointed time for you, uzaliwe lini, uishi wapi. Alifanya hivyo ili tumtafute. Leo tunakuwa katika kitabu cha Yohana, tutakaa muda mrefu kuanzia mstari wa kwanza mlango wa 11, Injili ya Yohana. Injili ya Yohana iko tofauti na zile injili nyingine tatu ambazo ni Mathayo, ni Marko na Luka. Ndio maana zile tatu zimepewa jina la kithiolojia Synoptic Gospel, kwa sababu zimeweka mambo mengi karibu yanafanana. Ukisoma miujiza mingi katika kitabu cha Yohana iko peke yake, na tutaona zile tunaita mimi saba, moja ya hapo tutaisoma leo, 7 I ams ambazo ziko peke yake katika kitabu cha Matendo, kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana. Na Yohana aliandika hivyo na ilikusudiwa andike kwa sababu Yohana alikuwa akituambia Yesu ni nani. Na ndio maana nimekuambia leo, je, utamwamini Mungu hata pale ambapo hautamuelewa?
Neno la Mungu linasema mstari wa kwanza mlango wa 11 Injili ya Yohana, basi mtu mmoja alikuwa mgonjwa, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu. Sasa hapa Kiswahili kiko kizuri sana. Mariamu alimpaka Bwana marhamu. Hiyo ni manukato, kama wimbo alioimba, manukato. Akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa mgonjwa. Sasa mstari wa 3 unatuambia, basi wale dada wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye ni mgonjwa. Mstari wa 4 anasema, naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Mstari wa 5 anasema, na Yesu alimpenda Martha na dada yake Lazaro. Ukirudi mstari wa 3 mwishoni anasema, Bwana, yeye umpendaye ni mgonjwa. Mstari wa 5 unasema, na Yesu alimpenda Martha na dada yake na Lazaro. Basi aliposikia kwamba ni mgonjwa, bado alikaa siku mbili pale alipokuwapo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Yudea. Tunaanza na mstari wa kwanza. Neno la Mungu linatuambia kuna mtu mgonjwa anaitwa Lazaro, and then inatuambia Lazaro anaishi sehemu inaitwa Bethania. Hichi ni kijiji, kwenye tafsiri sahihi inasema kijiji ambacho Mariamu na Martha, yani dada zake Lazaro, wanaishi. Neno la Mungu aliandiki vitu kwa bahati mbaya. Tunaambiwa mji kwa sababu Bethania kwa Kiyahudi ni Bet Ania. Bet ni nyumba, Ania ni maskini, nyumba ya maskini. Maana nyingine ni nyumba ya shida. Kiingereza ni house of poor au house of misery. Kwa hiyo walikuwa sehemu inaitwa sehemu au eneo au nyumba ya maskini au nyumba ya shida. Tunaanzia hapo. Yesu inasema kwamba alimpenda Martha, Mariamu na Lazaro. Na wao wakati wanampa Yesu taarifa wakasema umpendaye. Sasa neno lililotumiwa hapa si la fileo ambao ni upendo wa kindugu, ambao tunafahamu fileo ni upendo kama unampenda dada, unampenda mshirika mwenzako, ni upendo wa kindugu. Hapa limetumika neno agape. Bwana yeye unayempenda. Sasa agape ni ule upendo wa sadaka, upendo wa kimungu. Na wao wakatumia neno Bwana yule unayempenda kwa upendo wa kimungu, kwa upendo wa sadaka, anaumwa. Mstari wa 5 unasema Yesu aliwapenda kwa upendo wa sadaka, upendo wa kujidhabihu. Maana yake aliwapenda the same way anavyonipenda mimi. Na huu upendo ni ule upendo ambao ulimleta Yesu duniani. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, kwa maana jinsi hii Mungu aliagape ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa. Come on somebody. Kumbe mnalijua hilo andiko. Ehe. Kwa hiyo Yesu aliwapenda si vile tunavyofikiri tu kwamba alikuwa rafiki wa familia ya kwao. Aliwapenda kwa upendo uliomleta duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaambiwa hawa walikuwa katika sehemu na jina inaitwa shida. Na kwa sababu walikuwa sehemu ya shida, maana yake tunaambiwa pia Lazaro akawa na shida. Alikuwa anaumwa. Yesu akasubiri siku mbili wakati Lazaro Anaumwa. Nataka niweke katika context, Yesu hakuchelewa bali alifanyeje? Alisubiri. Tunapokwenda mstari wa 20, leo tu nikupe angalizo. Mara nyingi wachungaji tunapoanza kuhubiri maandiko yanayofanana, washirika mara nyingi wanatazamia mchungaji kwenda mule mule yalivyokuwa. Lazaro atakufa, Lazaro atafufuliwa, Lazaro ataitwa peke yake kutoka gereza, kaburini. Nikutie moyo asubuhi leo, hebu ukalisikize neno la Mungu kwa hali ya utofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu ana kitu cha tofauti cha kukwambia asubuhi leo. Neno la Mungu linasema hivi: basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua kuwa yoyote utakayomuomba Mungu, Mungu atakupa. Mstari wa 23, Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo wa siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi, tunaona mimi moja hapa tunaiona, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi hata akifa atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unasadiki hayo? Kwa Kiswahili chepesi, je, unaamini hayo? Yesu anatuambia katika mstari wa 25, kwa maana ya fundisho la Kikristo anatupa maana mbili. Leo nitabase kwenye maana moja. Maana ya kwanza, Yesu anaongelea kuhusu ufufuo wa siku ya mwisho wa wale wanaomwamini Kristo, kwamba mimi ni ufufuo na uzima kwa sisi ambao tunamwamini, kwamba tukisha kufa siku ile ya mwisho Yesu anapokuja kulichukua kanisa, sisi wote tutafufuliwa. Hiyo ni maana ya kwanza ambayo inamaanishwa mahali hapa, lakini leo tutakwenda kwenye maana ya pili, akiaddress shida iliyotokea kwenye nyumba na familia ya Martha na Mariamu. Anamwambia kwamba mimi ndimi ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi hata akifa atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Angeishia hapo, ingebaki kwenye hiyo maana ya kwanza ya siku ya mwisho, lakini anamuuliza, je, unasadiki hayo? Yaani unayaamini haya ninayokuambia sasa hivi? Kwa sababu situation ambayo Yesu anaizungumzia ni hali ya sasa inayotokea katika nyumba yao. Anamwambia Martha. Martha anaanza kumwambia Yesu, ungekuwa hapa ndugu yangu asingekufa. Yaani Martha anamkaribisha Yesu kwa imani kabisa, lakini pia anaweka limit kwenye uwezo wa Mungu wa kutenda kazi. Kwamba Mungu, nilikutarajia wewe uje kumponya. Maana yake kubwa ni hivi kwamba ninaamini uwezo wako wa kuponya, lakini siamini uwezo wako wa kufufua. Kwamba tulikuita ili uponye, ila umechelewa, amekwisha kufa, basi ungekuwa hapa angefanyeje? Unajua mara nyingi sana huwa tunaombaga maombi ya hivyo. Unaomba kwa ajili ya Mungu kuponya kazi au ndoa au afya, alafu kile kitu kinabadilika kutoka kuwa kibaya kwenda kuwa kibaya zaidi. Kiswahili sijui kizuri kiko wapi, lakini Kiingereza tunasema bad to worse. Kiswahili fasaha tunasemaje? Kibaya kwenda kibaya zaidi, si ndio? Unaomba situation yako kutoka katika ubaya wake inakuwa mbovu zaidi. Inapokuwa mbovu zaidi, mara nyingi tunasemaje? Namwachia Bwana. Mchungaji, namwachia Bwana. Yaani ile situation imekuwa mbaya, naamini ni mpango wa Bwana, namwachia. Na Mariamu na Martha walikuwa katika hali hiyo. Kwa sababu katika hali ya kawaida kutoka ugonjwa kwenda kifo, hiyo ndo limitation ya mwisho ya mwanadamu. Na ndio maana akamwambia Yesu vizuri sana, ungekuwa hapa kaka yangu angekuwa hai. Uwezo wako Mungu unaishia kwenye kuponya na sio kwenye kufufua. Uwezo wako Mungu unaishia kwenye limitation ya ufahamu wangu inavyo operate. Uwezo wako unaishia kwenye mawazo yangu yanavyoweza kupiga mahesabu.
Uwezo wako unaishia pale dunia inavyosema uwezo wa mwanadamu ni mkubwa kiasi gani. Na ndio maana Yesu akakaa siku mbili za ziada. Tena napenda neno la Mungu likasema Yesu akakaa siku mbili zaidi. Haisemi Yesu alichelewa. Yesu alikaa. Martha na Mariamu wanaona Yesu alichelewa. Lakini kuna wakati Yesu anatusubirisha, sio kuchelewa, kwa sababu ya kukomaza imani yetu la kwanza, lakini cha pili kwa sababu Mungu anataka kuonyesha uungu wake zaidi ya mawazo na fahamu zetu. Unamwamini Mungu pale mambo yanapokuwa hayaeleweki katika ufahamu wa mwanadamu. Yesu anamwambia baada ya kusema ungalikuwa hapa ndugu yangu hangali kufa. Anasema lakini hata sasa najua kuwa yoyote utakayomwomba Mungu atakupa. Hebu fikiria huo mstari na uunderline hapo. Yaani huo mstari umekaa una imani tofauti na tunapoenda kusoma mbele. Yaani Yesu, ninaamini ukimwomba Mungu atakupa. Yesu akamsikiliza akasema sawa, ndugu yako atafufuka. Yesu anamwambia. Tuko pamoja? Lakini sasa Martha anamwambia najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo ule wa mwisho. Yaani Mungu najua kuhusu neno lako. Neno lako limetuambia ukisoma nyuma Danieli, ukisoma Torati, wanajua siku ya mwisho tutafufuliwa. Kwa hiyo anasema hivi, Mungu ninajua kuhusu neno lako. Siku ya ufufuo kakaangu atafanyeje? Kwa hiyo hapo amejumuisha kifo cha kaka yake na kila mtu ambaye tayari amekwisha kufa. Shida yake amejumlisha na kila mtu mwingine ambaye amefanyeje? Amefariki. Kwa hiyo hapa anasema kwa sababu ninafahamu kwa ufahamu wangu kwamba siku ya mwisho utafufua kila mtu aliyekuwa na kuamini, na huyu naye atafufuliwa siku ya mwisho. Lakini Yesu alichokuwa akikisema ni kwamba sasa hivi. Ndio maana alisema I am. Hii hapa ni present tense. Kiswahili haijakaa vizuri kama kwenye Kiingereza. Anasema mimi ni ufufuo. Hasemi mimi nitakuwa ufufuo. Anasema mimi ni, I am at this present time. Mimi sasa hivi ni ufufuo. Katika familia yao kitu walichokuwa kikitaka kilikuwa kutoka, cha kwanza kilikuwa ni uponyaji. Uponyaji au kutokea umeenda kwenye kifo. Kwa hiyo sasa hivi hitaji lao lilikuwa limetoka kuwa la uponyaji kwenda kwenye hitaji la ufufuo. Hitaji lao sasa hivi ni nini? Yesu anasema kama hitaji lako ni ufufuo, mimi unayeona ndiye solution ya hitaji lako. Sio kwamba nitakupa ufufuo, mimi ni ufufuo. Sio kwamba ukiniomba ufufuo, mimi ni ufufuo. In other words, Yesu anasema mimi ni suluhisho ya jibu lako. Sasa Yesu akishasema mimi ni suluhisho, maanake anaturahisishia sisi kumuomba. Tunapokwenda kumuomba, tunamuomba kwa imani, kwa sababu tukijua yeye ni suluhisho. Mara nyingi tunaenda kwa Mungu ni kama tunazunguka sana njia. Mungu, ninakuomba kama ukitaka unipatie. Lakini neno la Mungu linatuonyesha kwamba hapa anachokisema ni kwamba mimi kwa sasa hivi ninavyoongea na wewe, mimi ni suluhisho ya shida yako. Martha kaiangalia katika hali ya kidini, na sio vibaya, kwa sababu hivyo ndivyo walikuwa wamefundishwa kwamba sawa Yesu, ninakuamini kwamba baadaye yeye utamfufua. Ni mara ngapi tunamwomba Mungu lakini tunaona kabisa kwamba hichi tulichokiomba labda Mungu anataka kufanya, labda inawezekana akafanya, labda inawezekana asifanye. Tunaposema labda ni kwamba tunakaa katikati ya maombi yetu na ufahamu wetu, imani yetu na ufahamu wetu. Imani inakuambia kwamba Mungu atafanya, ufahamu wako unakuambia nitaomba lakini asipofanya nitafanyeje? Ukiomba kwa ufahamu wako, maana yake kila wakati utaomba kwa mashaka, kwa sababu utaomba katika ufahamu kwamba ngoja niombe katika blank statement, kama akifanya ni sawa, asipofanya ili nisiumbuke.
Ni sawa kabisa, ni kama unapoenda kukutana na ndugu zako, rafiki zako katika Yesu Kristo, ukasema jamani, ninaomba tufunge na kuomba concerning a very specific issue. Na ukasema ninaamini Mungu atafanya kitu hiki tunachokiombea. Lakini ili nisionekane kwamba kile nilichokiomba hakijafanya kazi na mimi nina imani haba, ngoja nijiweke katikati ili wao wanielewe. Jamani, tuombe kwa issue yangu hii ya kazi. Inawezekana Mungu akafanya, ila sijui kama atafanya. Ila akifanya ni sawa. Ili asipofanya wewe usionekane kilaza wa kiroho. Ndivyo tunavyoomba mara nyingi, kwamba niko katikati ya imani yangu na ufahamu wangu. Ufahamu wangu unaniambia sijui kama atafanya. Imani inasema atafanya. Kwa hiyo nitakaa katikati ya imani na ufahamu. Unatakiwa uombe kwa imani kwa sababu wewe sio in charge wa majibu ya Mungu. Yaani wewe haikuhusu, asipofanya sio juu yako. Akifanya sio juu yako. Kwa hiyo wewe muombe, mkabidhi moja kwa moja. Mungu, mimi nakuamini kutokana na neno lako na mapenzi yako wewe utafanya. Then asipofanya, endelea kumwamini kwa lingine. Si ndio jamani? Ili usikae katikati ya imani na ufahamu wako, utakuwa unaomba maombi ya shida sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu anamwambia mimi ni ufufuo na uzima. Hakumwambia mimi ni ufufuo au uzima. Mimi ni vyote. Ni ufufuo na pia mimi ni uzima. Manake mimi ni ufufuo kwa mtu aliyekufa, lakini hata ukiwa hai na maisha yako yanasuasua, mimi nitakupatia uzima. Kwa hiyo nitampatia aliyekufa ufufuo, na aliye hai anasuasua nitauisha nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana utaona kwenye Yohana anasema mimi ni nuru ya dunia. Kwa mtu ambaye yuko gizani na hajui aendako, Mungu atamwambia mimi ni nuru ya dunia. Kwa mtu ambaye ana njaa na kiu yake, Mungu anasema mimi ni mkate ulio hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anajitambulisha kwetu kama mpaji. Anajitambulisha kwake Martha pia kama mpaji na solution ya kile kitu cha wakati ule ule. Kwa sababu wakati wa nyuma ilikuwa shida ya ugonjwa, wakati Yesu anafika ilikuwa shida ya ufufuo. Mara ngapi tunamuomba Mungu na tunakata tamaa kwa sababu tulichokiomba kimekuwa kigumu kuliko tulivyofikiri. Wakati unaanza kuomba mambo yalikuwa marahisi kidogo. Wakati naanza kuomba mke wangu alikuwa ananisikiliza, lakini mchungaji, nimeomba na imekuwa yani ni kama pepo lilisikia maombi yangu. Yule mwanamke anisikilizi kabisa. Lakini hiyo ni hali ya shetani kukuvunja moyo kwamba Mungu hafanyi wakati Mungu yeye hufanya. Anasema kwenye Warumi 4:17, anasema hivi, kama ilivyoandikwa, nimekufanya wewe kuwa baba wa mataifa mengi. Anamzungumzia Abraham. Yeye ni baba yetu mbele za Mungu, ambaye yeye alimwamini yule Mungu anayefufua waliokufa. Sikia. Hapa alikuwa akizungumza kuhusiana na Abraham kumtoa sadaka mtoto wake. Wakati Mungu anamwambia Abraham akamtoe sadaka mtoto wake, tunafahamu ile event. Ibrahim alimchukua mtoto wake akaenda naye kumtoa sadaka. Na Biblia inatuambia Abraham hakuwa na backup plan. Na wakati anawaaga watumishi wake alisema tunakwenda kumtolea Mungu sadaka na tutarudi. Oho. Aliwaambia na tutarudi. Yaani mimi na mtoto wangu tutarudi hapa. Lakini alikuwa anaenda kumtoa mtoto wake sadaka. Biblia ndio maana anasema hivi, yeye ni baba yetu mbele za Mungu ambaye alimwamini yule Mungu anayefufua. Yaani Ibrahim wakati anaenda kumuua mtoto wake kama sadaka, aliamini huyu Mungu anayenipenda hawezi kuniacha nimtoe mtoto wangu sadaka. Kwamba hata kama nitamtoa sadaka mwanangu, Mungu atamfufua. Oho. Na ndio maana ilihesabiwa kwake haki, kwa sababu alimwamini Mungu katika kiwango kikubwa kuliko tunavyofikiri. Akiwa ni mtoto peke yake anakwenda kumtoa sadaka. Sasa jamani, tusifikiri kwamba Ibrahim alikuwa anampeleka mtoto kwenye chombo cha sadaka. Kulikuwa mna chombo cha sadaka pale, kulikuwa kuna madhabahu na alikuwa anaenda kumchinja mtoto wake. Tukisema sadaka mara nyingi tunafikiri anaenda tu kumweka pale sadaka, kama sisi tunatoa sadaka afu anaondoka, alafu Mungu atajua cha kufanya. Hapana, alikuwa akienda kumuua mtoto wake. Lakini neno la Mungu linasema Ibrahim alimwamini kwamba Mungu anaweza kufufua waliokufa. Sikiliza, na kuvitaja vile vitu ambavyo haviko. Sikia, kana kwamba vimekwisha kuwako. Come on somebody.
Yaani Mungu huyu atafufua waliokufa, sio hivyo tu. Mungu akisema vile vitu ambavyo havipo, vile vitu ambavyo haviishi vitaishi, kwa sababu neno lake linaloumba limesema kitu kiishi. Limesema kitu kilichokufa kiishi. Bwana Yesu asifiwe. Nimependa kwa Kiingereza anasema God who gives life to the dead, alafu anasema calls into existence the things that do not exist. Mungu anaita vitu ambavyo haviishi kana kwamba vinaishi. Sasa ni kweli Mungu anaviita, lakini sisi inabidi tuchukue hatua ya kumwamini na kuita katika jina la Mungu. Ngoja nikusomee andiko katika kitabu cha Yakobo, naamini Yakobo mlango wa pili mstari wa 24. Neno la Mungu linasema hivi: naona ya kwamba mtu huhesabiwa haki, Abrahamu alihesabiwa haki. Hapa anasema mtu huhesabiwa haki kwa yale anayotenda, sikiliza, wala si kwa kuamini peke yake. Pamoja na kwamba tunaamini, lakini tunahesabiwa haki kwa kutenda yale tuliyoyasikia kwenye neno la Mungu. Na ndio maana unapoomba hautakiwi kuomba kitu kimoja na kusema kitu kingine. Once ukishaweka neno na maombi yako kwenye madhabahu ya Mungu, unatakiwa kuanza kuyaishi yale maombi ambayo ulikuwa ukiyaomba. Hata kama hauoni matokeo yake sasa hivi, uyaishi yale maombi, kwa sababu lile neno uliloliomba linaumba muujiza katika maisha yako. Now, si kila wakati Mungu atakupa kitu exactly ulichotaka. Hayo sio mahubiri ya leo. Mungu anaweza akakupatia amani ndani ya moyo wako concerning specific situation katika maisha yako. Kweli kuna wakati unaweza ukamwomba Mungu akakwambia hapana. Kuna wakati unaweza ukamwomba Mungu akakwambia subiri. Kuna wakati unaweza ukamwomba Mungu akakwambia ndio. Kwa kipindi atakachokwambia hapana, huyu Mungu wetu ni mwaminifu na atakupa amani ya kusubiri na hautakuwa ukilalamika, kwa sababu utajua Mungu anakupenda na anakuwazia yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mariamu anamwambia Mungu, ninajua utamfufua katika ufufuo ule ujao. Lakini Yesu anasema mimi sasa hivi ni ufufuo na uzima. Tumeanza kusoma toka mwanzo, Mungu aliweka nyakati alizoziamuru, aliziandaa kwa ajili yetu. Kwa maana nyingine, kuna mida ambayo iko kwenye ratiba ya Mungu kuhusiana na muujiza wako katika maisha yako. Appointed times manake ni nyakati ziliwekwa tayari. Nilitoa mfano Jumapili kwa wale waliokuwa hapa. Nilitoa mfano kwamba Mungu akiweka wakati wa kujiliwa kwako haulingani na mwenzako. Mungu akishaweka ratiba kwamba hii ni nyakati ya kumtembelea Salome, haitalingana na ratiba ya kumtembelea Hagai. Atamtembelea Salome kwa sababu anajua Salome alinihitaji kwa kipindi hiki na atamjibu kwa kipindi hiki. Na huu mfano ulikuwa hivi, huyu anamwomba Mungu mapenzi yako yatimizwe duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Sasa hivi ni saa 5:17. Mungu akimjibu huyu saa 5:17, hata mjibu Hagai saa 5:17. Anaweza kamjibu Hagai maombi hayo hayo siku ya Alhamisi, muda mwingine kabisa. Kila mtu ana nyakati za tofauti ambazo Mungu aliziamuru ili atende miujiza katika maisha yao. Pre-appointed times. Hiyo ni ratiba ya kimungu ambayo aliiweka kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Swali ni kwamba how do you access pre-appointed times? Kwa imani na kwa kutembea kwa imani. Martha anaongea na Yesu, anasema ninaamini uombalo Mungu atalifanya. Naomba unisikize kwa makini. Kwa hiyo ameanza kusema kwa imani na akaconclude statement ya pili katika ufahamu na upeo wake kama mwanadamu. Alianza kwa imani, naamini Mungu ukimuomba atakupatia. Alafu akasema ninaamini kwamba utamfufua katika ufufuo ule ujao. Huo ulikuwa ni upeo wake ulipoishia. Yesu anarudi kumwambia mimi ni ufufuo na uzima. Mhubiri 3:11 anasemaje? Amefanya kila kitu kiwe kizuri kwa wakati wake, naye ameiweka hiyo milele katika mioyo Ya wanadamu, wala hawawezi kutambua kwa kina yale ambayo Mungu amefanya tangu mwanzo hadi mwisho. Kabla sijasoma hiyo, nikusomee Zaburi ya 46 mstari wa kwanza, nasema hivi: Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Tafsiri nyingine anatuambia Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada wa sasa, a very present help, msaada wa sasa utakaoonekana wakati wa mateso. Sasa inaashiria nini, watumishi wa Bwana? Sasa inaashiria muda, si ndio? Msaada wa sasa wakati wa mateso. Wakati Yesu anazungumza na hawa dada wawili, ukisoma mstari wa 32 na 34, kama unaweza ukaniwekea pale Mr. Moses, mstari wa 32 na 34. 32 na 34. Aha, basi Mariamu alipofika pale alipokuwa Yesu na kumwona, alianguka miguuni mwake akamwambia, Bwana, huyu ni dada wa pili, wa kwanza alikuwa Martha. Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. 33. Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika rohoni roho yake. Mstari wa 34. Akasema, mmeweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Kuna mstari na utafuta nisomee wa 35. Yesu akalia machozi. Asante sana. Yesu anaongea na Mariamu, Yesu anaongea na Martha. Hapa anaongea na Mariamu. Neno la Mungu linatuonyesha Yesu alipougua, alipowaona, alipomwona anaomboleza, neno linasema Yesu akalia machozi. Sijajua katika Kiswahili, lakini katika Kiingereza huu ndio mstari mfupi kuliko yote kwenye Biblia. Sijajua ngapi mnapenda kushika mistari ya kichwa. Kama una challenge ya kushika mstari wa kichwa, uwe mstari wako wa kwanza. Leo ukitoka hapo umeshika Yohana 11:35, Yesu akalia machozi, umesha memorize. Mungu akubariki sana. Okay. Yesu akalia machozi. Yesu akalia machozi. Kwa nini Yesu analia machozi? Kwa sababu Yesu alikuwa present in the moment. Wakati dada analia, Yesu alikuwa present in the moment. Sijui kuweka Kiswahili itakuwaje. Sijui wangapi nyinyi mmeshakukaa na mtu mnaongea, unamwambia, mna share two life stories. Mmekaa kabisa, mmekutana, mnasema bwana fulani nataka tukutane tuongee, mnakaa mnakutana, kama ni chai, kama ni juice, mnakunywa, mnaongea, alafu wakati mnaongea ukamwona anafanya hivi. Wewe unaendelea kuongea, alafu yeye yuko kwenye simu. Ah, siku ile ikafika ile bajaji ikapinduka nikatoka nje lakini Mungu akaniponya. Alafu unaangalia simu unasema, ah, umesema ulipeleka nguo kwa fundi. Maana yake ni kwamba haulikuwa haupei nini? Yesu alikuwa present na ana pay attention at the very moment Mariamu analia. Kwa hakulia kwa sababu tu alitaka kutuandikia kwamba alilia. No, alilia kwa sababu alikuwa anahusika kikamilifu wakati hisia za yule dada zinamuumiza, na Yesu hisia zake zilikuwa zinafanyaje? Maana yake alikuwa anataka kutuonyesha kwamba hata katika yale mambo madogo Yesu, nikupeleke mbele tu upesi. Wakati Yesu analia, alijua kwamba atamfufua Lazaro. Sasa kama alijua atamfufua Lazaro, kwa nini alilia? Sijui kama unanielewa. Kama naongea na wewe na unadaiwa shilingi 500,000, utakwenda jela usipopata 500,000. Mimi najua kabisa nitakulipa hiyo 500,000, nitakupa 500,000 na hautaenda jela. Unalia na mimi ninalia. It doesn't make sense. Si nimejua nitakusaidia? Si nimejua hautaenda jela? Kwa nini nilie? Yesu alikuwa akituonyesha sisi kwamba hata katika zile nyakati ambazo mimi na wewe tunaweza tukapuuzwa na watu wengine, mimi na wewe tunaweza tukapuuziwa na dunia, anasema ninahusika sio tu na maisha yako, ninahusika na hisia zako.
Hisia ni kitu cha mbali sana kwa mtu. Wengine tunafikiri hisia zetu zitaponywa na wake zetu au waume zetu. Tukiumwa hisia tunamuita baby, si ndio? Okay. Mimi sijawahi kusikia mtu ananiambia mchungaji, nilifunga na kuomba kwa sababu hisia zangu ziliumizwa. Sijawahi kumuona mtu hata huyo. Sijawahi. Tunajua kwamba hivyo ni vitu ambavyo tunasema ni trivial things. Lakini neno la Mungu, hata trivial things, Mungu anajali kila kitu ambacho wewe unakipitia. Na ndio maana nilikuuliza mwanzo, je, unamwamini Mungu hata pale ambapo utendaji wake hauuelewi? Hata pale ambapo utendaji wake hau make sense katika maisha yako, je, unamwamini Mungu? Na ndio maana kwenye kitabu cha Waebrania neno la Mungu linatuambia hivi, Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Ili andiko tunalitumia sana kwenye Injili na mikutano ya nje. Lakini neno la Mungu linachotuambia hapa ni kwamba kama Yesu alisema wakati ule yeye ni ufufuo na uzima, pia leo yeye ni ufufuo na uzima, na kesho yeye ni ufufuo na uzima. Kama alisema wakati ule yeye ni mkate ulio hai, pia leo yeye ni mkate ulio hai, na wakati ujao yeye ni mkate ulio hai. Maana yake Yesu hajaacha kuwa yule ambaye tunamsoma kwenye neno la Mungu, Yesu ambaye ni mpaji, Yesu ambaye anauisha, Yesu ambaye anaponya, Yesu ambaye anafufua, Yesu ambaye anabadilisha maisha. Kama alifanya kwa siku za nyuma, anafanya sasa hivi na atafanya baadaye. Lakini Martha alimweka Yesu katika kategori ya baadaye peke yake. Neno la Mungu linatuambia yeye yule jana, leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana sasa ukisoma kitabu cha Habakuki 2 mstari wa 3, neno la Mungu linatuambia kwa kuwa ufunuo huu unasubiri wakati uliokubalika. Ufunuo huu unasubiri wakati uliokubalika. Unazungumza mambo ya mwisho na kamwe hautakosea. Yaani ufunuo huu hautakosea. Iwapo utakawia, wewe subiri, kwa hakika utakuja na hautachelewa. Neno la Mungu lilikuwa likizungumzia Wakaldayo na Wababeli. Hapo Wakaldayo na Wababeli walikuwa wakiwatesa na kuwatumikisha Waisraeli. Kwa hiyo huu utabiri ulikuwa ni utabiri wa adhabu ambayo itawapata Wakaldayo, wa adhabu ambayo itawapata Wababeli. Kwa hiyo Waisraeli wakawa wanatiwa moyo kwamba pamoja na kwamba mko utumwani, mnatumikishwa na Wakaldayo, mnatumikishwa na Wababeli, huu ufunuo mnaosikia unasubiri wakati uliokubalika. Come on somebody. Mmeitikia kwa unyonge, naelewa kwa nini. Hakuna mtu ambaye anapenda kusikia kwamba atakombolewa utumwani. Huko utumwani unaambiwa wakati uliokubalika utakuja, afu unachapwa mijeledi, unatumikishwa, haulipwi. Anasema hivi, unasubiri wakati uliokubalika, yani appointed time. Alafu anasema huu ufunuo kuhusiana na kuachiliwa kwenu na kupatilizwa kwa Wakaldayo na Wababeli, anasema hautakosea. Yaani kile kitu ambacho Mungu alikisema kuhusiana na Wababeli kitakuwa kile ambacho Mungu amekisema. Alafu anasema iwapo utakawia. Kwa tafsiri nyingine, hata kama wewe utaona hii ahadi ya Mungu inachelewa, anasema wewe subiri. And then anamaliza kwa kusema kwa hakika utakuja na hautachelewa. Na ndio tunarudi kwenye andiko letu ambao nilisoma kwanza la Mhubiri 3 mstari wa 11, ambao neno la Mungu linasema amefanya kila kitu kiwe kizuri kwa wakati wake, pia ameiweka hiyo milele katika mioyo ya wanadamu. Alafu anasema kwamba wala hawawezi kutambua kwa kina yale ambayo Mungu amefanya tangu mwanzo hadi mwisho. Mstari wa 35, naamini kitabu cha Mwanzo, neno la Mungu linasema hivi: Mungu akaona kila alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Kwa hiyo tunaona toka mwanzo Mungu kila alichokiumba amesema ni chema, si ndio?
Anatuambiaje mhubiri? Kwamba amefanya kila kitu kiwe chema au kiwe kizuri. Sikiliza hapa alivyoweka tofauti. Kwa wakati wake. Pia ameiweka hiyo milele katika mioyo ya wanadamu. Maana yake ni kwamba yale mambo ambayo tunayatamani kubadilika kuwa mazuri au kubadilika kuwa uponyaji au kubadilika kuwa baraka, yapo katika wakati wake ambao Mungu ameupanga. Kwa wakati wake Mungu ameweka kila kitu kizuri katika maisha. Alafu anasema pia ameiweka hiyo milele katika mioyo ya wanadamu. Hapa anamaanisha nini? Kwamba ndani yetu tumeumbiwa umilele. Yaani ile image ya Mungu ndani yetu inatupa sisi wanadamu kudai umilele. Na hii ni maana ambayo nimeisema asubuhi. Na ndio maana utaona kwamba katika maisha, especially watu wasiomjua Mungu, wanautafuta ujana kwa nguvu zote. Ndani yetu tunataka umilele. Na ndio maana hatupendi kupoteza. Hatupendi kupoteza. Hatupendi kifo. Hatupendi magonjwa. Hatupendi kujua maisha ya mwanadamu yana ukomo miaka 70 mpaka 80. Kwa sababu ndani yetu tumeumbiwa umilele. Ile taswira na sura ya Mungu iko ndani yetu. Na ndio maana Mungu akamleta mwanawe pekee ili tufahamu huo umilele hauhusiani na maisha ya mwili, bali unahusiana na maisha ya milele katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umilele anaosema hapa sio tu umilele ambao huu wanadamu wanautafuta na baadaye tunaondoka duniani. Anaongelea umilele ambao Mungu ametuwekea ili tunaoishi ndani ya kusudi la neno lake, siku ya mwisho tukakae pamoja na Mungu. Je, unamwamini Mungu? Unamwamini Mungu pale ambapo hauelewi utendaji wake? Maisha ya muamini yanatudai imani. Neno la Mungu linatuambia tunaenda kwa imani na si kwa kuona. Anasema katika Marko 10 mstari wa 22 mpaka 24, neno la Mungu linasema Yesu akawajibu, mwamini Mungu. Amini nawaambia, mtu yoyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala usione shaka moyoni mwake, bali aamini kwamba hayo asemayo yametukia, atatimiziwa. Mstari wa 24 anasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote mtakayoyaomba mkisali, aminini ya kwamba mmeyapokea. Tunaona tunaandikiwa katika lugha ambayo Wayahudi walikuwa wakiitumia sana. Ng'oka ukatupwe baharini ni lugha ambayo walikuwa wakiitumia Wayahudi kama mlima ulikuwa unatumika kama matatizo makubwa zaidi ya wanadamu. Kwa hiyo Yesu alikuwa anatumia msemo ambayo Wayahudi walikuwa wakiufahamu. Matatizo makubwa kuliko mwanadamu. Anasema, akasema, akawaambia, mtu yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, wala asione shaka moyoni mwake. Mchana wa leo nitaka nikutie moyo katika neno la Mungu. Ni rahisi sana kulisoma neno la Mungu kama kitabu cha kidini. Na kuna wakati tunaweza tukasoma neno la Mungu tukiamini kabisa kwamba ili nalolisema linafanya kazi. Lakini linafanya kazi kwa nani? Unaweza kuona linafanya kazi katika mwili wa Kristo. Wewe usijiweke katika specific scripture ambayo umeisoma. Asubuhi leo nataka nikutie moyo katika safari yako ya kwenda mbinguni. Katika maisha yetu ya siku zote mpaka siku ya mwisho. Yesu anawaambiaje wanafunzi wake katika kitabu hiki hiki cha Yohana? Anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, niamini mimi, muamini na Mungu. Kupita katika maisha ya kila siku kuna dai imani kwa Kristo. Hata pale ambapo tunakuwa hatuelewi vizuri utendaji wake. Niipanue zaidi. Hata kama pale hatujui vizuri kutafsiri alichokisema katika neno lake. Kwa sababu Martha anaongea katika ufahamu wake yeye wa neno la Mungu, kwa upande Anaamini kabisa kwamba Yesu atafanya ufufuo siku ya mwisho. Lakini Yesu akimaanisha sasa hivi ninataka kufanya muujiza kwenye maisha yako. Haitakiwi kwenda mbele za Mungu kwa imani tukijifanya tunajua kila andiko na kila kitu, na kila nikisoma andiko ninapata ufunuo katika kila kitu. Hapana. Kuna wakati unapokwenda kusoma neno la Mungu, mwambie Mungu, ninahitaji ufunuo wa Roho wako Mtakatifu kwenye hili andiko nalosoma siku ya leo. Tusisome Biblia kama vitabu. Nitakwambia kitu kimoja tu. Wakati naanza kusoma neno la Mungu mimi binafsi, tulikuwa tukisoma neno la Mungu mara nyingi sana nyumbani kwetu toka tukiwa wadogo. Nakumbuka kila wakati tulikuwa tuna ibada nyumbani kwa wazazi. Kwa tutaanza kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, ndo ninavyokumbuka mimi. So naondoka nyumbani naanza Bible study yangu mwenyewe. Nakumbuka nilikuwa naanza kusoma kitabu cha Yeremia. Sikuelewa kitu chochote. Na kuahidi kabisa. Nilianza kusoma mlango wa kwanza kitabu cha Yeremia, mlango wa pili wa kitabu cha Yeremia, na nilikuwa ninaandika notes. Lakini sikuelewa kitu chochote. Nakumbuka siku moja nikamwambia Mungu, nakumbuka wahubiri wote walikuwa wanakuja kanisani. Nakumbuka mzee wangu alikuwa akihubiri. Walielewaje neno lako? Ninahitaji kujua ninachokisoma. Then wakati naomba, it didn't make any sense. Yaani nilifikiri kama nina pretend kuomba. Lakini nikwambie ukweli. Siku moja nikapata ile daftari ambalo nilikuwa naandika notes za kitabu cha Yeremia. Ndugu yangu huwezi amini. Vile nilivyoviandika sikujua nimeviandika, lakini vilikuwa vina make sense baadaye. Kumbe Mungu alikuwa akiniandaa ili niweze kusoma neno lake kwa utulivu na kutaka kumsikia. Ukisoma neno, taka kumsikia Mungu. Usome neno ili ushike mistari mingi, afu ukiulizwa unaisema yote. Unajua mchungaji katika kitabu cha Waebrania amesema haiwezekani kumpendeza Mungu bila imani. Unajua pale Waebrania iliandikwa wakati huo Wagiriki wakiwa na watawala Warumi. Hiyo I'm impress Mungu. Ulisome neno la Mungu ukitaka kumsikia Mungu anasema nini na wewe. Soma neno la Mungu ukitaka kujua Mungu anahusikaje na maisha yako. Kwa sababu kuomba tunaomba. Kuomba tunaomba, kufunga tunafunga, ila tukisoma hatumtafuti Mungu kupitia maandiko. Ni kwamba tunasoma kidini, saa nyingine ni hatia ndani ya mioyo yetu. Tunasoma ili tuseme, wewe mwenyewe tu ujisikie leo nimesoma Biblia, nimesoma Biblia. Na ukutana na mchungaji, mchungaji kweli sasa hivi niko kwenye kitabu cha Habakuki. Ushakusoma Habakuki mchungaji? Sijawahi. Mimi nasoma Habakuki. Hatusomi ili tuseme tumesoma Biblia. Tunasoma ili tumsikie Mungu anasema nini na maisha yetu. Na ndio maana kusoma kitabu cha Yohana, nilisema Jumapili, Yohana anaturudisha kwenye kitabu cha Mwanzo. Anavyoanza, anasema neno ni nani? Maana nyingine ni kwamba lile neno unalolisoma ni kitu gani? Nikakwambia kwamba lile ni logos, ambayo Wagiriki pia walikuwa na logos. Na Wagiriki wakaamini logos ni kitu ambacho kina solve matatizo ya mwanadamu. Si neno, si mtu, ni kitu. Wakaweka neno la Mungu kama kitu fulani cha ovyo sana. Lakini Wayahudi pia wakaweka neno la Mungu kama kitu kikubwa na Mungu asiyefikiwa wala kueleweka. Kwa hiyo Yohana akawa anawaambia wale wote wawili, Wagiriki na Wayahudi. Kwa Wagiriki akawaambia, huyu Mungu ambaye mnamdharau, huyu ndio aliumba dunia kwa neno lake, akaja akakaa kwetu na tukauona utukufu wake. Kwa Wayahudi akawaambia, huyu Mungu ambaye mnamuogopa na kumwona yuko mbali sana na mimi na sisi, huyu Mungu pia ni neno, alikuja akaishi na sisi. Alikuja kwa walio wake na walio wake hawakumkubali, anawaambia Wayahudi. Kwa hiyo huyu Mungu ambaye ni neno inabidi tumchukulie serious kwamba Mungu, ili neno ambalo liliumba dunia, nataka ili liumbe kitu kipya ndani yangu. Mungu umesema kwamba neno lako linaumba kile ambacho hakipo. Kwa Kiingereza ameweka vizuri sana. God who calls those things that do not exist as though they exist. Kuna kitu gani katika moyo wako na katika maisha yako ambacho hakipo, ambacho kimepelea, ambacho unamtafuta Mungu kwacho? Unamwambia Mungu, nataka uumbe kitu kipya ndani yangu. Kile kitu ambacho hakipo, Kile kitu ambacho siwezi kukifikia au kukileta katika maisha yangu, kile kitu ambacho nimeombewa mara nyingi lakini bado hakijamaterialize katika maisha yangu. Wewe Mungu ambaye unaumba, kwanza unafufua vilivyokufa na unaumba vile ambavyo havipo na unavitaja. Come on somebody. Neno la Mungu linasema Mungu anavitaja vitu ambavyo havipo kana kwamba vipo. Come on somebody. Hebu simama kwa miguu yako mchana huu leo. Unamwamini Mungu pale ambapo utendaji wake hauelewi, pale ambapo akili yako kama mwanadamu imefikia mwisho, au akili na ufahamu wako wa neno lake umefikia mwisho. Je, unamwamini Mungu? Anamwambia Martha, unasadiki haya? Tunafahamu kabisa kwamba Mungu alimfufua Lazaro, na alifanya hivyo kwa sababu ya kutaka kulitukuza jina lake. Kwa wale ambao walifikiri upeo wake unaishia kwenye kuponya, upeo wake unaishia kwenye kubadilisha ugonjwa kuwa uzima. Lakini kumbe Mungu alitaka tufahamu kwamba upeo wake ni zaidi ya pale ambapo ufahamu wetu umefika. Ni Mungu anayefufua, ni Mungu anayehuisha, ni Mungu anayeponya na kubadilisha. Siku ya leo, ombi langu la kwanza ningependa niombe na yule mtu ambaye anasema nataka kujua maana ya kwanza ya ufufuo na uzima. Ninataka inapofika siku ile ambayo Yesu anakuja kulitoa kanisa, tutakao kuwa hai tutakwenda naye, si tunaomwamini. Kama ikiwa ni miaka mingi na hatupo hapa, Mungu anapofufua walio wake, unasema na mimi nataka nifufuliwe siku ile, ili na mimi nikaishi pamoja naye. Kwa maana ya pili unasema ndiyo, yeye ni ufufuo na uzima. Kuna vitu ambavyo vimekufa katika maisha yako. Unatembea kama mfu mwenye dhambi. Unataka Mungu afufue moyo na maisha yako ili utembee katika nuru na haki yake, ili utembee kama mtoto wake. Basi siku ya leo hii ni nafasi ya wewe kumkaribia na kumwambia Mungu, karibu ndani ya moyo wangu. Niombe na wewe ambaye uko mahali hapa au unayetutazama kwenye mitandao ya jamii, ili umkaribie Yesu na kuanza safari mpya ya maisha yako. Kama uko mahali hapa au unatuangalia katika social media, unaweza ukanyanyua mkono wako ili tuombe maombi ya kujikabidhi na kuanza safari mpya ya mahusiano na Kristo. Sema, E Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nataka niweze kupata ufufuo wa moyo wangu na uzima wa milele ndani yangu, ili siku ambayo utakuja kufufua walio wako na mimi niwe mmoja wapo. Ninaomba uniwezeshe kutembea katika kweli, niwe mtoto wako kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa kunisamehe dhambi zangu. Asante kwa neema na rehema yako. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Kila mmoja ambaye amesikia sauti ya neno lako siku ya leo, Mfalme, ninaamini kwa sehemu moja mioyo imeponywa. Kwa sehemu moja Bwana, mioyo iliyokuwa imekufa katika dhambi imefufuliwa. Ninaomba Bwana ukawawezeshe wale ambao wamekugeukia na kuamua kukufuata na kutembea katika nuru, ukawawezesha Mfalme kulielewa neno lako kupitia Roho Mtakatifu, ukatafsiri Mfalme lile neno la uzima ndani yao, wakatembee katika kweli yote, wakiambatana na wale wanaokupenda Mfalme, kwa utukufu wa jina lako. Wewe uliye Mungu na Bwana wetu, pokea sifa, pokea heshima, pokea mamlaka.
Baba, tunasema asante kwa hawa wote waliokupokea wewe. Ni katika jina la Yesu.